Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka katika orodha ya watu 35 ambayo tuliitaja pale mwanzoni na tukasema ni muhimu sana kila mmoja katika wale ambao wameikimbilia ofa hii ya private biidhnillah subhanahu wa ta'ala, basi waweze kupata maelekezo kupitia katika namba zetu, na ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunamshukuru Allah, taratibu tayari zimekamilika. Ndugu zetu ambao wao wapo katika ardhi ya Marekani, taratibu zao tumekwisha zikamilisha. Lakini ndugu zangu katika ardhi ya Qatar, taratibu tayari zimekwisha kamilika. Ndugu zangu katika ardhi ya Ufaransa, taratibu tayari zimekamilika. Na ndugu yangu mmoja ambaye yeye yupo katika ardhi ya South Africa, taratibu zimekamilika. Mama yangu katika ardhi ya Tegeta, taratibu zimekamilika. Lakini mama yangu pia katika ardhi ya Morogoro, maeneo ya Kilombero, pia taratibu zimekamilika. Mama zangu katika ardhi ya Mombasa, taratibu imekamilika. Na pia katika ardhi ya Nairobi, dada yetu, taratibu zimekamilika. Na wengine wengi ambao mmekuwa nasi katika utaratibu wa dua rasmi kabisa ya private, taratibu zimekamilika. Lakini mfumo wa dua hii kama jinsi ambavyo tulivyoeleza, inamuhusu kila mtu kwa namna ya tatizo lake na namna alivyotuhadithia nini mashakili yake, na ndiyo tumeiweka target ya kila mmoja kwa mujibu wa tatizo lake, kwa mujibu wa ilmu inataka afanyiwe utaratibu wake kwa namna gani. Na alhamdulillah, tafiti za watu 35 wa kundi la mwanzo zimekamilika kwa kila mmoja kwa utaratibu wake, na sasa tunaingia katika hatua ya utendaji. Ndugu zangu, katika watu ambao tumefanya tafiti ya majambo yao, tumebaini kuna watu majambo yao yanafanyika siku tatu tu, tunakuwa tumemaliza na majambo yanakuwa sawa. Lakini tumebaini kuna baadhi yao, kuna mtu ambaye jambo lake linafanyika siku moja tu, tayari majambo yake yamekaa sawa. Na tumebaini kuna watu yanafanyika siku tano, na kuna mtu mmoja yeye jambo lake litakwenda mpaka siku 11. Tumebaini hivyo. Lakini nyakati zitakuwa tofauti tofauti, kwa maana yule mtu ambaye taratibu zake zilikuwa ni siku tatu, basi zitakwenda zinatofautiana al-awqat, zile nyakati. Mathalan, mfano kama leo tutafanya saa 3 asubuhi kwa dada Isabela, basi tufahamu ya kwamba saa 7 kutakuwa na dua nyingine ya mtu mwingine inayokwenda sambamba na jambo lake. Lakini kesho yake dada Isabela ambaye tumefanya leo saa 3 itabadilika kutoka kuwa saa 3 na kwenda saa 11, kwa sababu hii inaitwa tathlithul amami kitaalamu na kimaarifa katika ilmi ya masala ya dua, Inakuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hakika naamini mtu yoyote mwenye maarifa ya dua akisikia tathlith, akasikia tarbi, akasikia muqabala, akasikia muqarana, akajua tasdis, basi bila shaka mtu huyu utamwona anakaa vizuri na atafahamu kabisa kwamba hapa kuna maarifa ya hiki kinachofanyika, maadamu yeye ni mtu wa majambo haya. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, taratibu zimekamilika na tayari tumeanza utendaji, na baadhi ya watu alhamdulillah tayari wameanza kuona nuru biidhnillah. Tulisema hatutaweka mtandaoni, yani hili jambo ni private. We baada ya kutusimulia ukatueleza habari zako, ukatupa majina yako, umetuamini sisi ukatuachia sisi, basi sisi tunalifanya jambo lako kikamilifu. Utachokiona wewe ni istibdal wa taghyirul ahwal, utachokiona wewe ni mabadiliko katika shughuli zako na hali kubadilika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunashukuru siku zote taratibu hizi tunapozifanya huwa haziendi kombo. Watu wengi husema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillah, nimefanikisha majambo yangu. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri kwa kila yule ambaye bila shaka tumeingia katika hali za namna hii. Taratibu za kimaarifa ndiyo kama jinsi ambavyo tulivyoeleza. Kwa mazingira kama haya, ewe ndugu yangu ambaye ulikuwa katika orodha ya watu 35 wa mwanzo, tuliza nafsi yako, tawakkal kwa Allah. Bila shaka fahamu tupo katika uwanja wa matekelezo ya yale tunayoyakusudia, na insha Allah hivi muda si mrefu utaona mabadiliko katika hali zako, mabadiliko katika utafutaji wako, mabadiliko katika familia yako biidhnillah. Allah atajalia kila la kheri. Tuseme sote amin ya Rabb, tuseme sote ya Rabbi tujalie kabuli wal ijaba, tuseme sote ya Rabbi tufanyie wema kutokana na wewe arhamur rahimin, yani arhamur rahimin, kwa kuwa wewe una huruma kuwahurumia wanaotaka na wanaofaa kuhurumiwa. Tuhurumie Mola wetu, tujibie dua zetu Mola wetu, tupe Mola wetu tunayoyataka, tuepushe na tunayoyataka yatuepuke, kwa hurma na utukufu wako Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, mmoja akasema kun ma'a rrahmani dauman tahya fi raudhi ljinan, yani kuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka ukiwa katika hali ya namna hiyo, tahya fi raudhi ljinan, bila shaka majambo yako yatakuwa vema, yatakuwa mazuri, kana kwamba mtu ambaye anayeishi katika pepo. Je, pepo ya Allah kuna kuumwa? La, hakuna kuumwa. Je, katika pepo ya Allah kuna kuharibikiwa na majambo? La, hakuna kuharibikiwa na majambo. Katika pepo ya Allah je, kuna dhiki? La, hakuna dhiki. Je, katika pepo ya Allah kuna majaribu na mitihani hapa na pale? La, bali Allah subhanahu wa ta'ala atujalie pia sote ambao tumefanya dua hizi kwa ikhlas ya nia zetu na tukafanya kabisa vile vile kwa kutaraji matokeo bora, na mtoaji wa matokeo hayo si mwingine bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tuamini yetu sasa yamekuwa, tuamini yetu sasa yanafanikiwa, tuamini yetu sasa yanakwenda kubadilika kuwa katika hali zilizokuwa bora. Tunakwenda kuwashinda maadui zetu, tunakwenda kushinda hasad na vijicho, tunakwenda kushinda sihri, wachawi na mashaitan, tunakwenda kumiminiwa nuru na Allah, tunakwenda kumiminiwa ponyo na Allah, tunakwenda kumiminiwa najah na mafanikio na Allah, lakini kadhalika tunakwenda kumiminiwa neema tele biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tupo katika utendaji. Wale watu 35 wa mara ya pili, hisabu nayo inakaribia kufunga.
Kwa hiyo nawe kama unataka kuwa katika watu wa 35 wa mara ya pili, ingia haraka sasa hivi. Bado kwanza tunadili na watu 35 wa mwanzo katika utekelezaji wa dua zao biidhnillah. Allah atatujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Kaa mkao wa kula wewe ambao ulishiriki nasi katika watu 35 wa mwanzo. Tupo katika utendaji na bila shaka utaona makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.